Kumwangamiza Goliathi, Bwana alitafuta mtu akampata nani? Daudi. Sikiliza nikuambie, hata alipotaka kuikomboa dunia ilibidi atafute mtu, akampata nani? Yesu Kristo wa Nazareth. Mwanadamu pekee 100% na Mungu pekee 100%. Sema amina. Alipotaka kufikia mataifa yote, Bwana akampata Paulo, Sauli kwa ajili ya injili ya mataifa. Alipotaka kufanya matengenezo karne ya 16 akampata nani? Martin Luther. Alipotaka kuitengeneza Scotland akampata nani? John Knox. Alipotaka kuitengeneza Holland akampata nani? Ulrich Zwingli. Alipotaka kuleta Uamsho Uingereza akampata John Wesley. Bwana amekuwa akitafuta watu. Hata alipotaka kuleta uamsho na kanisa la kiroho Tanzania akampata nani? 1928 Paul Dell akatoka Marekani akaja akatua Igale. Sema amina, sema amina. Na alipotaka injili iende moto moto Tanzania, miaka kuanzia ya 60 mpaka hii ya 80 mwishoni, akapata watu miamba ambayo tunawaita the big three. Akampata mzee Kulola, chuma cha pua, haleluya, akaikokota Tanzania. Akampata mwinjilisti yule wa kimataifa mzee Emmanuel Lazaro. Nataka nikwambie, kama ungehudhuria mikutano ya mzee yule ungeelewa injili. Natamani siku zile zirudi, natamani siku zile zirudi. Akaingia na mwingine aliitwa nani? Ehe, mnamjua. Ehe, nani? Christian Kiwia. Baadaye wakaongezeka mzee Simon Mwakasaka, akaongezeka na rafiki yangu mpendwa Matias Ng'andu, yuko pale Morogoro. Chuma katika mambo ambayo mzee Ng'andu alikuwa ananibariki sana, alikuwa ni mhubiri wa theolojia iliyoiva, complete, compact theology. Akisimama unatoka umeshiba. Najua kila mmoja amepewa jinsi yake, lakini katika mtu aliyekuwa anasimama na theology kweli kweli, mzee Matias Ng'andu nilamsaluti. Sema amina, sema amina. Wengi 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 wengi, hata huko Marekani miaka ile anapotaka kuleta mageuzi akawapata kina Serulo. Nataka nikwambie, alipotaka kuleta mageuzi Nigeria akampata mwanaume mwenye wivu kwa ajili ya Bwana, Benson Idahosa, ambaye alitoka na baiskeli akitafuta wapi kuna msiba ili afufue mfu, na akakuta mahali kuna msiba, akamwambia nipeni nifufue, na akanyanyuka akafufua. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo ndugu zangu, nawatangazia leo dunia yote, Bwana yuko tayari kuliponya kanisa. Bwana yuko tayari kurudisha nguvu ya kanisa. Bwana yuko tayari kurudisha mamlaka ya kanisa. Bwana yuko tayari kurudisha upako. Bwana yuko tayari. Lakini tatizo ni nani ni mtume? Ni nani ni mtume? Ni nani ni mtume? Ni nani ni mtume? Ili swali aliulizwa Isaya, ni mtume nani? Bwana analia mpaka leo, ni mtume nani? Nani aende kwa ajili ya Bwana? Analia kwa ajili ya Tanzania, analia kwa ajili ya Afrika, analia kwa ajili ya Ulaya, analia kwa ajili ya Marekani, analia kwa ajili ya Asia, analia kwa ajili ya dunia nzima. Nani aende? Watu wengi leo They are material minded. Watu wanajali mafanikio ya kimwili, watu wanajali vitu vile vya kupotea na kuisha. Sikiliza nikuambie, Bwana anataka watu walio tayari kufa kwa ajili yake. Bwana tayari liko shimo limechimbwa, watu wanasukumwa kuelekea shimoni. Anatakiwa mtu ajenge boma ili watu wanaposukumwa wasiingie shimoni. Mauti imepanda madirishani, mauti iko ndani, mauti ziko madhabahuni. Ni nani aiponye Tanzania? Uchawi ni mwingi leo, ushirikina ni mwingi leo, mpaka ushoga umejaa Tanzania, uharibifu umejaa, ufisadi umejaa, kila ubaya umejaa leo duniani. Nani aende? Naomba itika leo niunge mkono. Nani aondoke? Nani aache nyumba yake na mali zake? Nani aache afisi yake? Nani aache mashamba yake? Nani aache biashara yake? Bwana anatafuta mtu. Na waita vijana, itikeni, niko hapa Kinyerezi, itikeni twende. Na waita vijana twende, na waita vijana twende, vijana twende, vijana twende, wamama twende, wanawake twende, vijana na wazee twende, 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 twende. Yesu analia, yuko mkono wa kuume wa Baba, amesimama, anasubiri amri ya Baba aje kuivuna dunia. Ishara zote zimetimia, yaliyonenwa yote yametimia. Tunahitaji kwenda kwa kasi kuliko zamani. Tunahitaji